Na tukitokea huko Kenya sasa tuelekee huko DRC ambapo mtaalamu wa magonjwa ya kina mama nchini Congo, Denis Mukwege ameshinda tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka huu wa 2018 kutokana na kazi yake ya kuwasaidia waathirika wa manyanyaso ya ngono huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mukwege ameshinda tuzo hiyo pamoja na Nadia Murad, mwanaharakati wa haki za binadamu aliyenusurika utumwa wa ngono kutoka katika mikono ya Islamic State nchini Iraq. Kamati ya tuzo ya Nobel yenye makao yake Norway imesema kwamba imewapa tuzo hiyo kwa kutambua mchango wao katika kumaliza matumizi ya manyanyaso ya ngono kama silaha katika vita. Mukwege ni mwanzilishi wa hospitali ya Panzi mjini Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini, na hospitali hiyo inatoa tiba ya ushauri nasaha na kimwili kwa mamia ya wanawake wanaobakwa katika mwaka katika eneo hilo. Idadi ya wanawake wanaobakwa kila mwaka nchini Kongo haijulikani, lakini wataalamu wanasema kwamba ni kubwa. Aliyekuwa mwakilishi wa Umoja wa Mataifa kuhusu manyanyaso ya ngono kwenye maeneo yenye mizozo, Margot Wallstrom, ameitaja Kongo kuwa jiji kuu la ubakaji duniani.